BAKWATA mkoa wa Mwanza tumekuwa na utamaduni wa kuliendesha baraza hili kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asri. Mheshimiwa Mufti alipita Mwanza hapa akitokea kule Geita kwenye maulidi ya kitaifa na akahudhuria maulidi makubwa pale Raudha. Miongoni mwa msisitizo wake ni kuwaona viongozi wa baraza wanakaa kwenye hali yao na kwa mujibu wa nafasi zao, na watokee katika hali ile ambayo jamii pia inaiona ni hali ya heshima kwao. Katika kutambua hilo na kufuata mwongozo wa Mheshimiwa Mufti, kwa Mwanza tumekuwa na utaratibu wa kuliboresha baraza katika maeneo mbalimbali, hususan kuwawezesha baadhi ya idara zetu, taasisi zetu, jumuiya zetu zikae imara. Kwa hiyo leo kupitia kwenu waandishi wa habari mtashuhudia leo BAKWATA mkoa wa Mwanza tumeona tuunge mkono jumuiya yetu ya JUAKITA kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya kwa sasa. Jumuiya ya wanawake wa Kiislamu Tanzania JUAKITA iliyo chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwa mkoa wetu wa Mwanza inafanya kazi kubwa kwenda vijijini, kuhamasisha kukusanya zile sadaka, kupeleka nguo, kuhakikisha visima vinachimbwa, misikiti midogo midogo huko vijijini inajengwa, kutoa sadaka kwa yatima, wajane, kusaidia wagonjwa. Kwa kazi hiyo na mzunguko huo wa kutembelea wilaya zote saba, BAKWATA mkoa wa Mwanza tumeamua kuwawezesha JUAKITA kwa kuwapatia gari. Kama mnavyofahamu, JUAKITA mkoani Mwanza inaongozwa na mama yetu kipenzi Mama Amina Masenza ambaye ni mwenyekiti, Mwenyezi Mungu ambarikie na Mungu amhifadhi. Lakini inaongozwa kwa karibu zaidi na mratibu wetu wa mkoa ambaye anasimamia kina mama katika kuratibu mambo mbalimbali kina mama wa Kiislamu mkoa wa Mwanza, Bi Khadija Liganga. Sasa katika kusaidia kuwezesha kazi zao na timu yao, basi tumeona ni vizuri tuwasaidie kuunga mkono kwa kuwapatia gari kutoka barazani. Ni gari aina ya Noah T 978 DQQ yenye rangi nyeusi. Bila shaka waandishi mtaiona na tutafurahi kama watakuwepo, na bila shaka wapo hapa. Tutawakabidhi viongozi kwa heshima hii, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe BAKWATA mkoa wa Mwanza kufanya mambo haya na kusaidia kupunguza zile changamoto za ndani ya baraza kwa ujumla wake. Viongozi wa baraza tuliokutana tumekubaliana kwa pamoja, tukiwa chombo kinachowasimamia Waislamu nchini BAKWATA, lakini tukiwa chombo ambacho kinawasimamia Waislamu katika mkoa wa Mwanza, na sisi kwa nafasi yetu kama viongozi wa Mwanza tuna wajibu wa kushirikiana na serikali yetu. Kama mnavyojua, sasa hivi serikali yetu inaendesha zoezi la kuhakikisha Watanzania wanaandikishwa kwa ajili ya kujiandaa na uchaguzi mwezi wa 11 tarehe 27. Tulianza tarehe 11 zoezi la kujiandikisha tarehe 11 mwezi huu wa 10 na kukamilika kwake tarehe 20. Kwa taarifa tulizonazo bado namba iko chini. Nitumie nafasi hii nikiwa shekhe wa mkoa wa Mwanza, mimi na wenzangu viongozi wa BAKWATA mkoa tunatoa wito kwa Watanzania wote, tunatoa wito kwa Waislamu, tunatoa wito kwa wenye dini na wasiokuwa na dini, tujitokeze. Zimebaki siku chache, tuiunge mkono serikali. Hili ni jambo jema linalofanywa na serikali. Nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia, ni nchi ambayo inaruhusu kubadilisha viongozi, kuweka viongozi kwa njia nzuri ya kistaarabu. Twendeni tukajiandikishe ili ifikapo mwezi wa 11 tarehe 27 sote wa Tanzania tujitokeze kwenda kupiga kura kuwachagua viongozi wetu wa serikali za mitaa na vijiji na kadhalika. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuijalia kheri nchi yetu ya Tanzania, aijalie baraka, na tunamwomba Mungu aendelee kudumisha amani na utulivu. BAKWATA Mwanza, jenga hospitali. BAKWATA mpya, jitambue, badilika, acha mazoea. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Amina Juma Masenza, ni mwenyekiti wa JUAKITA wa mkoa wa Mwanza. Kwa niaba ya kina mama wa Kiislamu katika mkoa wetu wa Mwanza, naomba nishukuru sana uongozi wa BAKWATA mkoa, hususan shehe wetu wa mkoa Sheikh Kabeke kwa hiki alichotuzawadia.
Ametupa wajibu wa kuhakikisha kwamba tunatembea kwenda kuona kina mama katika wilaya. Ilikuwa vigumu kwenda, wakati mwingine tulikwenda kwa shida kwa sababu hatukuwa na usafiri.
Majina anaitwa Sheikh Hassani Mchondo, ni mwenyekiti wa idara ya tablighi na dawa mkoa wa Mwanza. Kwa hakika leo imekuwa ni siku nzuri, siku ya furaha na faraja, siku ambayo kabisa tuna haki ya kumwombea dua shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza Alhaji Sheikh Hassan Musa Kabeke kwa namna ambavyo anavyoguswa na taasisi zake zote zilizoko chini. Ni mtu ambaye hajitazami yeye peke yake. Cha kwanza anatazama maslahi ya wale walio chini yake, na pili ndio anaangalia kama ikiwezekana iwe yeye au yeye akose. Ama kwa leo tumefurahika kuona namna ambavyo idara ya tablighi na dawa mkoa wa Mwanza tunashuhudia kwamba JUAKITA akina mama wa mkoa wa Mwanza leo wanakabidhiwa gari aina ya Noah kwa sababu ya kuzifanya kazi za Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kwa hakika sisi idara ya tablighi na dawa tunaendelea kuzitengeneza nyoyo za watu, kwa sababu kazi yetu sisi idara ya tablighi ni kuzitengeneza nyoyo. Nyoyo zikishakaa sawa, wale Waislamu sasa wawe wanatenda bila kulazimishwa, bila kusukumwa, bila kuvurugwa. Yani wao tayari, sisi inapokuja viongozi wetu wa mkoa wa taifa wanakuta tuishalainisha nyoyo za Waislamu na jamii kwa ujumla, kwa sababu pia unapokuwa kiongozi wa dini, hata ukiwa ni Muislamu, manake wewe si kiongozi wa Muislamu, ni kiongozi wa jamii kwa ujumla, kwa sababu jamii yote inahitajika kunufaika kupitia wewe.
Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Mwanza chini ya Samahat Sheikh Hassan bin Musa Anzuruni wa Kabeke, kwa kweli walillahi alhamdu, linafanya juhudi kubwa, linayaishi maneno ya Mufti wa Tanzania na Shekhe Mkuu Sheikh Abubakar bin Zubair alipokuja na kauli mbiu jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa kweli kauli mbiu hii shekhe wetu wa mkoa Sheikh Hassan anakwenda nayo kwa vitendo. Na kuna usemi mmoja wa watu wa mantiki wanasema, lisanul hali afsahu min lisanil maqali, ulimi wa matendo ni mfasaha zaidi na unakubalika zaidi kuliko ulimi wa maneno. Shekhe wetu anapotamka jambo basi huonyesha kwa vitendo. Tumeshuhudia kwa juhudi zake na harakati zake akishirikiana na uongozi mzima wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Mwanza, yamefanyika makabidhiano ya gari kwa ajili ya JUAKITA. Yote hii ni kuhakikisha kwamba anatia nguvu katika kila idara zilizoko chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kuendeleza juhudi za dini hasa kule vijijini. Tumekuwa tukishuhudia kina mama hawa wanafanya harakati kubwa sana kwenda vijijini kwa ajili ya kugawa nguo, vyakula kwa wale wasiojiweza, lakini pia kwa ajili ya kufanya harakati za ujenzi wa misikiti. Kama mnavyofahamu, watu wa vijijini hali zao ni duni.